Nyimbo zote zilizofuata nyuma, ukiondoa Mkono wa Bwana, baada ya kumgundua na kipaji, hakuna nyimbo ambayo niliwahi kuifanya ikikamilika. Yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza, namtumia, namwambia hebu usikilize nyimbo afu tuone tunafanya nini. Na alikuwa ni mkweli sana, anaweza akakwambia achana nayo kabisa hii, hata usijisumbue. Yaani alikuwa hawezi kunihurumia kwamba mwalimu ana nyimbo mpya tuikatae. Anakuambia hii hapana, hatutaitumia. Na nilikuwa namsikiliza. Mtu mwingine ambaye anaweza kuwa ni shahidi wa hili ni kakangu Joel Lwaga. Joel, dakika mbili tu pite hapa. Siku moja tulikuwa tunatoka Dar es Salaam na kaka Joel tunakuja hapa. Tukafika tukakaa hapa siku kama moja, kesho yake tunaelekea Mwanza, kuna shughuli alikuwa anaenda kuifanya na dada yetu Rose Muhando. Basi wakati tukiwa na Joel akatuambia, ndugu zangu, marafiki zangu, ninakaribia kutoa albamu, naomba niwape nafasi ya kunipendekezea, mnahisi nyimbo gani ni nzuri hapa ambayo inaweza ikatubariki sana sisi kama Watanzania na dunia kwa ujumla. Marko akatabiri nyimbo, mimi nilitabiri nyimbo. Victoria tulikuwa pamoja. Yes, Victoria na yeye akatabiri nyimbo. Tulikuwa tunatoka kwenye trip. Lakini huwezi amini, ni ndo namalizia sasa baada ya Joel kila kitu kinaisha. Huwezi amini nyimbo aliyoitabiri Marko kwenye albamu ya Good to Go ya kaka Joel Lwaga, hiyo ndiyo ilifanya vizuri. Na ni nyimbo gani? Naomba aitaje mwenyewe kisha wasalimie dakika moja tu, nimepewa dakika chache sana. Alafu utarudi, nadhani tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza. Ni nyimbo gani kaka? Kidogo tu, hata uimbe tu kidogo tu.
Nyimbo ambayo Marko alisema hii ndio itaenda kuliko nyingine ni nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Nadhani hiyo ni salamu tosha kwa kaka Joel, unaweza kurudi. Atakuwa na muda. Asanteni sana. Kwa sababu hiyo tulioielezea kama Zabron Singers, tukio la mwenzetu Marko Joseph, mnaweza mkaona kama tunawapotezea muda, lakini linatuhusu sana. Samanini kwa muda niliouchukua. Tunakwenda kuimba nyimbo kwa ajili yake, na Mungu natumaini atakuwa pamoja nasi na atatubariki sote. Asanteni. Studio, karibu.